Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tukutane hapa katika ushirika huu wa Africa Repent, tuangalie yale ambayo yako katika moyo wake. So kabla tuendelee, acha tuamini, tuombe neno lake liendelee sawa na mapenzi yake. Tunakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu uliye juu, tunakaribisha mahali hapa ili Bwana uweze kushiriki nasi, ili Bwana uweze kufungua neno lako katika mioyo yetu Bwana. Mungu, kila aliye mahali hapa Bwana kamzungumzie, yule aliye pale nje pia Bwana kamzungumzie, kwa sababu inakupendeza Bwana. Mungu, kamkemee mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana akili zetu, wacha Bwana mioyo yetu, wacha nguvu zetu Bwana, wacha umakinifu kutoka kwako Bwana ukapate kutawala mahali hapa Bwana. Wacha uwepo wako Bwana na nguvu zako Bwana zikapate kuwaingiza ndani wale ambao hawajaingia katika Kristo Yesu Bwana. Asante Mungu kwa kuwa ndio mwalimu, nenda ukatufundishe. Tumeomba hata tukiamini. Amen. Asante. So, tunaangalia kuhusiana na chumvi ambao lugha ya Kimombo tu imeandikwa salt, chumvi, na tutaangalia Agano la Kale na pia tutaangalia Agano Jipya. Sadaka zote ambazo zilikuwa kwa Agano la Kale, sadaka zote za Agano la Kale Mungu alikuwa amesema kwa maandiko yake yaikwe na chumvi, yaikwe chumvi. Ndio maana nikaandika hapa chumvi, ikachorwa kwa mfano chumvi, alafu ongeza sadaka. Kile ambacho kilikuwa kinateketezwa sasa kwa madhabahu ni chumvi na sadaka. Chumvi inapotea ndani ya sadaka, waelewa? Lakini hii sadaka ni mwanakondoo ama ni mbuzi. Mungu anasema sadaka zote ziwekwe chumvi. Tangaza katika maandiko, inawekwa chumvi katika hiyo sadaka. Huu mnyama akiteketezwa, ile chumvi inapotea, chumvi inapotea. Alafu chumvi ikipotea katika ile sadaka, kile ambacho kinateketezwa ni ile sadaka, alafu ile harufu sasa, ile sadaka ndio inaenda paka kwa Bwana, inaenda paka kwa Bwana. Bwana akisikia harufu ya ile sadaka iliyoteketezwa, anahesabia haki. Mwanadamu anasamehewa dhambi. Waelewa? Lakini tukisongea kwa Agano Jipya, Yesu Kristo anasema wewe ndio chumvi. Na anasema katika Marko, tangalia muda si mrefu, sadaka zote ziwekwe chumvi. Si Agano la Kale peke yake tu Mungu anasema. Yesu Kristo akija hata kwa Agano Jipya katika Marko anasema sadaka zote zisikose chumvi. So chumvi, Yesu anasema ni wewe. Chumvi ni wewe. So kwa neema ya Mungu ingia katika hiki kiatu ambaye Yesu anakuambia wewe ni chumvi. Chumvi waongezwa na sadaka ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo mwana-kondoo. So ni wewe na mimi plus mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Chumvi inaunganishwa na Yesu Kristo. Wasulubiwe pamoja, wateketezwe pamoja, ili kile ambacho kitatoka sasa kutoka msalabani, kazi ya msalaba ikienda kama vile dhabihu ilikuwa inateketezwa na harufu yake inaenda mpaka mbinguni. Tangalia vile vile katika Agano Jipya ni wewe wasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo anasulubiwa pamoja na mimi. Ni Yesu Kristo anasulubiwa pamoja na Lydia. So yafaa Maithia na mama na wengine, yafaa nijione katika somo hili mimi kama chumvi, wewe kama chumvi, na jinsi waunganishwa pamoja na Yesu Kristo pale msalabani, ili chumvi ambayo ni wewe na mimi upotee ndani ya Yesu Kristo, ufe ndani ya Kristo, iwe wewe hauonekani tena. Ukisulubiwa na Yesu Kristo, ina maana wewe hautaonekana, ni Yesu ataonekana. Harufu ya Yesu Kristo iende juu mpaka mbinguni kwa Mungu. Mungu asikie harufu ya Yesu Kristo, akuhesabie haki kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndio yalikuwa yanaendelea. Haya sasa kwa uwezo wa Mungu yatakuwa yakiendelea. So mali Mungu atahubiri kuhusiana na chumvi, sema ni mimi. Mali Mungu atataja chumvi, sema ni wewe. Na uangalie venye unaunganishwa, na uangalie venye Mungu Ako na mwili, ako na paka macho tutaangalia, yuko na miguu tutaangalia, yuko na kiti tutaangalia, na uone yuko na moyo. Na ikiongea kuhusiana na Mungu kusikia harufu, manukato ya ile sadaka, hautakuwa na shaka kwamba Mungu yuko paka na pua. Maandiko si ufahamu, si elimu, maandiko. Jiachilie kwa maandiko sasa, jiachilie kwa maandiko. Usiwe na Mungu ambaye yuko kwa fikra zako, kuwa na Mungu ambaye maandiko atakuonyesha na uone haya yote, haya yote. Kwa nini haya yote yanafanyika? Kwa nini hii harufu inaenda mpaka mbinguni kwa Mungu? Mungu ako na hisia. So haya ndio yako mbele yako na yako mbele yangu. Kabla tuende kwa chumvi, ni vyema mimi na wewe tufahamu asili ya Mungu, kwa sababu kuna lugha geni hapa ambayo pengine hujawahi kutana nayo. So ni vyema ujue maumbile ya Mungu, kwa sababu ukisikia sadaka inateketezwa, mimi pia nikisikia sadaka inateketezwa alafu harufu yake inaenda mpaka mbinguni, na kuwa na maswali, wana maswali. Hayo maswali Mungu anataka yaondoe kwanza. So tutaangalia kitabu cha Isaia 66 mstari wa kwanza. Tuangalia umbo ama sura. Nasema tunaangalia sura ya Mungu. Naangalia sura. Kwa nini tunaangalia sura? Kwa sababu kuna lugha geni hapa. Sadaka ilikuwa iteketezwe, alafu chumvi ife ndani ya sadaka, alafu harufu ya kile ambacho kinateketezwa kiende mpaka mbinguni. Hii ni lugha geni. Lazima uone umbo la Mungu, lazima uone moyo wa Mungu. Naweza soma Isaia 66 mstari wa kwanza.
Isaya 66 mstari wake wa kwanza tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Hili ndilo asemalo Bwana,
Hili ndilo asemalo Bwana.
mbingu ni kiti changu cha enzi,
Mungu anasema mbingu ni kiti chake cha enzi. Mbingu ni kiti chake cha enzi. So Mungu ako na kiti. Yeah?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mungu yuko na kiti. Mungu yuko na kiti. Kwa sababu nani amesema? Maandiko yamesema Mungu ako na kiti. Sawa sawa. Halo, tuko
nayo dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
So Mungu yuko na kiti mahali anakaa. Na anasema dunia ni mahali anaweka nini? Miguu. So Mungu ako na miguu? Mungu yuko na miguu? Yeah. Mbona tunaangalia haya? Kuna lugha mpaka iwe very clear katika moyo wako. Isipokuwa very clear, hautapokea hii harufu ikienda mbele za Mungu utashindwa. Hii harufu inaelekea wapi? Inaelekea wapi? Mungu ananusa, Mungu yuko lazima uelewe Mungu kwanza kulingana na venye yeye anajieleza katika umbo lake, ndio uelewe kwa nini harufu inatoka hapa ikienda mbinguni. Ili usitatizike. Mungu yuko na miguu. Yes, yuko na miguu, maandiko yamesema. Mungu anakaa. Yes, anakaa wapi? Kwa kiti cha enzi, maandiko yamesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama unafuata Biblia lazima ufuate kila kitu. Kama unafuata Biblia lazima ufuate kila kitu ndio uelewe haya hapa ambayo Mungu anaeleza. So mpaka hapo tumeona kwa uwezo wa Mungu, Mungu yuko na kiti, Mungu anakaa. Na Mungu anakaa yuko na miguu. Anasema dunia ni mahali anaweka miguu yake. So Mungu yuko na miguu. Sawa sawa. Acha tuangalie Exodus kutoka 33. Haya ni maumbile ya Mungu 23.
Kutoka.
Kutoka 33 mstari wa 23.
Kisha nitaondoa mkono wangu nawe utaona mgongo wangu.
Mungu anamwambia Musa, kisha nitaondoa mkono. Musa anataka muone Mungu. Musa anataka muone Mungu. Mungu anamwambia Musa, ukiniona utakufa. Anaambia nitakuweka mkono ili asione uso wa Mungu. Endelea.
Kisha nitaondoa mkono wangu nawe utaona mgongo wangu, lakini kama uso wangu hautaonekana.
Mungu yuko na mgongo. Yes, vitu viwili vimetajwa. Mungu anasema sura, uso, si ndio? Rejelea tena tafadhali. Uso Rejelea tena Kutoka.
Kisha nitaondoa mkono wangu,
Mungu yuko na mkono,
nawe utaona mgongo wangu,
Mungu yuko na mgongo,
lakini kama uso wangu hautaonekana.
lakini kamwe uso, Mungu anamwambia Musa, uso wangu hautaona. So Mungu yuko na mkono, Mungu yuko na mgongo, Mungu yuko na uso. Mungu yuko na uso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So natumai kuna kitu ambacho Mungu anaondoa katika moyo wako. Sasa ukiona harufu inateketezwa duniani inaenda mpaka mbinguni, kuna kitu utaelewa kwa nini hii ndio harufu inaenda mbinguni. Ni kwa sababu Mungu anataka kusikia manukato ya ile sadaka iliyoteketezwa, amhesabie mwanadamu haki. So Mungu yuko na mgongo, Mungu yuko na mahali anakaa, Mungu yuko na miguu, Mungu yuko na uso, Mungu yuko na mkono. Uso uko na macho. Yes, uso uko na macho. Mungu yuko na macho. Acha tuangalie Proverbs 15:3, Methali 15 mstari wa 3. Methali 15 mstari ni wa 3.
Mithali 15 mstari wa 3. Macho ya Bwana yako kila mahali, akiwaangalia waovu na wema.
Macho ya Bwana yako kila mahali. Mungu anasema macho ya Bwana. So Mungu yuko na macho. Yes, Mungu yuko na macho. Mungu yuko na macho. Mungu yuko na macho, anaona kile kitu ambacho unafanya sahihi. Mungu yuko na macho. Mungu anasema macho ya Bwana yanaangalia kila mahali. Naamini mpaka hapo tumeona sura ya Mungu, tumeona umbo la Mungu. Mungu yuko na moyo. Mungu yuko na moyo. Mwanadamu akitenda dhambi, kwa sababu Mungu yuko na macho, anakuangalia, anaangalia njia zako, na Mungu yuko pia na moyo. Mungu yuko na moyo. Mungu akiwa na moyo, chochote ambacho anafanya kiovu hapa anakiona, kwa sababu yuko na macho na moyo wake unaumia. Angalia ule uovu umeufanya sasa. Angalia maisha umeishi mbele za Bwana. Mungu yuko na macho, maandiko anasema hivi. Mungu amekuwa akiona kila ovu umekuwa ukilifanya. Kila tendo chafu ambalo umefanya Mungu ameliona. Kila uvunjaji wa amri za Mungu, heshimu wazazi wako, haujawaheshimu, Mungu amekuwa akiona. Watii wazazi wako, hauwatii, Mungu amekuwa akiona. Mheshimu babako na mamako. Baba wa kwanza ni Mungu, baba yetu ndiye mbinguni. Umemuasi, Mungu ameona, kwa sababu yuko na macho, yuko na mkono, yuko na sikio. Anasema mkono wake si mfupi, anasema sikio lake si zito. Yuko na sikio. Mungu yuko na masikio, Petro, masikio ya kusikia. Ule uovu wote umeongea, Mungu anafanya nini? Anasikia. Ule uchafu wote, ule uongo wote umewahi kuongea, kumdanganya mume wako, kumdanganya mke wako, jua 100% Mungu amekuwa akisikia, na Mungu amekuwa akiandika chini, kwa sababu yuko na mkono wa kuandika na yuko na vitabu vya matendo na kitabu cha uzima. Usifikirie weza fanya uchafu. Mungu ana mkono. Mungu anasema ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio. Isaia 59 ana macho. Isaia 59 mstari wa kwanza na pili. Hii inafaa inifanye niajibike sasa, uwajibike. Ujue kwamba utakapoendelea kuendelea kwa uovu, ujue wamtendea Mungu ambaye yuko na macho anaona, masikio anasikia, mdomo anaongea. Za kusoma Isaia 59.
Isaya 59 mstari wa kwanza. Hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa,
Mungu anasema yuko na mkono na mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa.
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Mungu yuko na sikio. Mungu yuko na sikio, wala sikio lake. Mungu yuko na masikio. Mara ngapi waeneza fitina? Ana masikio. Mara ngapi wakaribisha maneno machafu kwa masikio yako, masengenyo, matukano? Mara ngapi? Mungu yuko na masikio. Tuko pamoja he? Ya, Mungu yuko na masikio, so niangalie sana.
Niondoe shaka ndani ya moyo wangu kwamba Mungu pia kile ambacho kinateketezwa hapo, kwa sababu yuko na uso, hii harufu ataisikia pia, atainusa, atapeana haki mahali kuna peano haki. So hata tuangalie Mwanzo, tutaanza kuona jinsi wanadamu walikuwa wanatenda dhambi. Mwanzo 6 mstari wa 5, mstari wa 6 na mstari wa 7.
Mwanzo 6 mstari wake ni wa 5 hadi wa 7. Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani,
Bwana akaona. Ina maana Mungu yuko na macho. Bwana akaona, Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyo mkubwa duniani. Mungu yuko na macho, Mungu akaona.
na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu.
So mpaka hapo tuwaona Mungu akaona. Mungu akiwa mbinguni kuna kitu aliona duniani. Mungu akiwa mbinguni kuna kitu aliona duniani. Aliona wanadamu wanatenda uovu. Aliona wanadamu wanasengenya, wanadamu wanaishi maisha machafu, wanadamu wanazini, wanadamu hawaheshimu wazazi wao, hawataki kusikia kutoka kwa wazazi wao, wanadamu hawaheshimu mamlaka. Aliona violence. Mungu aliona violence. Violence Mungu aliona. Mungu nini kikafanyika katika moyo wake? Mungu akaanza kuumia moyoni mwake. Mungu akaanza kuumia katika moyo. Wakati tuishi maisha machafu, wakati tuishi maisha machafu, Mungu yuko na macho anaangalia na yuko na moyo, anaumia katika moyo wake. Umeumiza moyo wa Mungu mara ngapi? Ni nini Mungu ameona kwako? Wajua yale yote umetenda, najua yale yote nimetenda. Ni nini Mungu akiangalia anaona? Next, Mwanzo 6 mstari wa 6 sahihi.
Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani.
Bwana akasikitika, Bwana akasikitika. Mungu ako na hisia. Ukitenda uovu Mungu anasikitika. Ukifanya machafu Mungu anasikitika. Mungu akasikitika, anasikitika. Na haiwezekani kamwe wewe usikitishe Mungu. Anaona, anasikia, amekaa, ameka miguu, ameka mgongo, anakuangalia, umsikitishe Mungu alafu iwe sawa na wewe. Haiwezekani. Chunga sana kama wewe ni mtoto ambaye huheshimu wazazi. Chunga sana kama wewe ni mtoto ambao humheshimu mzazi ambaye ni Mungu wako. Chunga sana. Bwana akasikitika. Kwa nini? Wanadamu wanaishi maisha maovu. Ndio maana kuna injili ya toba, Mungu anakuita, ondoka katika uovu kabla hujakufa. Ukifa atakuweka jehanamu. Hawezi kumsikitisha mbinguni, yeye anasikitika. Alafu utoke hapa uje mbinguni kwake uishi na yeye milele. Akikuangalia anaona jinsi umemsikitisha kwa moyo, anasema no, nitakuweka kwa ziwa la moto uchomeke milele. Alafu Mungu anasema sasa moyo wake utapata nafuu. Kwa nini? Kwa sababu umesikitisha moyo wake. Unatenda dhambi kama haoni, ako na macho, ako na masikio, ako na mdomo, ako na hisia, na anaandika kila unafiki unafanya, kila unafiki unafanya, anaandika. Ndio nione sasa nikiwa kwa siri, Mungu ananiona, ako na macho, ako na masikio. Nifanye unafiki ama nisimame tu mbele za Mungu kila maisha yangu kila siku, na yako ni kuishia mbele za Mungu ambaye anakuona na anahisia Mungu. Uone utafanya unafiki, utaja hapa uimbe uimbe uimbe, ukitoka hapo ufanye unafiki, alafu aje Mungu hajaniona, ako na macho anakuangalia na anaandika chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Nikisimama hivi hata sirini kwa giza, nijue kuna Mungu ananiona. Yale maisha unaishi kwa giza yawe yale yale ambayo utasimama mbele za Mungu bila hofu. Anahisia, Mungu akasikitika. Endelea.
Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko.
Moyo. So tumeona Mungu ako na hayo yote. Tunaona sasa Mungu ako na moyo. So hapa kwa moyo tuwe makini, kwa sababu itakuwa ni moyo wa Mungu kuendelea. Moyo. Moyo ukajaa. So kuna kitu kilijaa katika moyo wa Mungu. Kuna kitu kilijaa. Kuna kitu kilijaa kwa moyo wa Mungu. Kilijaa masikitiko. Masikitiko. Taandika masikitiko ni grief. Ni hata niandika tu pain, maana yake ni nafasi ndogo. Pain.
Uchungu ukajaa kwa moyo wa Mungu. Mara ngapi umejaza uchungu kwa moyo wa Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi unajaza uchungu kwa moyo wa Mungu? Kwa pamoja. Mara ngapi unajaza uchungu kwa mioyo ya wazazi wako? Mara ngapi? Unaweza sema wazazi wangu wamekufa wote wawili. Kuna mzazi anakuangalia, kuna mamlaka inakutawala, inanitawala. Mara ngapi? Mwalimu ambao Mungu ameweka mbele yako, mwanafunzi. So moyo wa Mungu ukajaa masikitiko, moyo wa Mungu unajaa. Hello? Moyo wa Mungu unajaa. Moyo wa Mungu unajaa masikitiko, Lydia, unajaa. Na masikitiko ya nini? Uovu. Waishi kwa dhambi na maovu, waendelea nayo, waambiwa tubu kwa uwezo wa Mungu, geuka, wachane nayo. Waona ni mzaa tu, ni kila hii ni kitu ya kila siku. Wajaza masikitiko kwa moyo wa Mungu. Humdanganyi mtu yoyote, wajidanganya wewe mwenyewe. Na watumishi wanaokuhubiria watasimama mbele za Mungu na watahesabiwa kile ambacho wameweka chini, lakini itakuwa unajidanganya mwenyewe, kwa sababu wewe uona kama huyu mtumishi anioni ama hawanioni ama kanisa linioni, lakini kuna moyo wajaza masikitiko wa Mungu, hujawahi tambua hilo. Ya, na Mungu atakuondoa. Moyo ukajaa masikitiko. Next.
Kwa hiyo Bwana akasema,
Moyo ukajaa masikitiko, inaishia hapo. So Mungu yuko na moyo. Bwana akasema baada ya masikitiko, Mungu akasema tena kwa moyo wake, akasema nini?
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia.
Hii nitamfutilia mbali, nitamuua, nitamuondoa. Kwa nini Mungu anamuondoa? One, Mungu yuko na macho, Mungu yuko na masikio, Mungu yuko na mdomo, Mungu yuko na sura, Mungu yuko na mgongo mahali anakaa, Mungu yuko na miguu, Mungu yuko na mikono, Mungu yuko na hisia. Mwanadamu akitenda dhambi, hisia za Mungu katika moyo wake unasikitika. Akisikitika, anasikitika, anakasirika, anasema imetosha, nitafanya nini? Pain ilijaa kwa moyo wake, pain, uchungu. Alafu akasema nitamharibu mwanadamu, I will kill, nitaleta gharika. Gharika ni flood, gharika, flood. Hatutaenda sana. Flood. Flood ni gharika. So Mungu anasema nitaleta gharika. Kwa nini? Nimwangamize mwanadamu ambaye ameweka uchungu kwa moyo wake. Uchungu kwa moyo wake. Wafikiria hatafanya hivyo na mimi na wewe? Atafanya. So kila uchafu unafanya hapa, nafanya hapa, Mungu kule anaumia moyo na anaandika na anasema nimempangia siku huyu. Your numbers are days. Namba zako zimehesabika.
Your days are numbered.
Your days are numbered. Asante, nasema your numbers are days. Sawa. Your days are numbered. Sawa sawa. Yani namba zako za kuishi maishani, siku zako za kuishi zimefanya nini?
Siku zako zimehesabiwa, zimehesabiwa.
Zimehesabiwa. Kwa nini? Pain kwa moyo wa nani? Wa Mungu. Pain hii inaleta na nini? Maovu. Mungu anasema nitamwangamiza. So Mungu akaleta gharika, aka hiyo kizazi yote, sawa sawa, kizazi yote aliua. Angalia First Peter 3, First Peter 3 20 21.
Waraka wa kwanza wa Petero 3 mstari wa 20 na 21. Roho hizo ambazo zamani hazikutii, wakati ule uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja katika siku za Nuhu, wakati wa kujenga safina, ambamo watu wachache tu, yaani watu 8, waliokolewa ili wasiangamie kwa gharika. Nayo maji hayo ni kielelezo cha ubatizo ambao sasa unawaokoa ninyi pia, si kwa kuondoa uchafu kwenye mwili, bali kwa ahadi ya dhamiri safi kwa Mungu kwa njia ya ufufuo wa Yesu Kristo.
Ya, asante. So wakati hapa tuwe pamoja, wakati Mungu alipokasirika akaleta gharika, aliua ulimwengu mzima.
Mungu aliua ulimwengu mzima. Maandiko anasema watu wanane peke yake ndo alibaki katika safina. Hebu jiulize sasa hapa, ondoa watu wanane peke yake, alafu ulimwengu mzima uuawe. Watu wanane nani na nani? Dogo, okay. One yule mtoto mdogo, holiness 2 huyu kidogo, uovu wake si mwingi huenda. Sawa, 1 2 3 4 5 6. Sasa. Okay, 1, okay. Acha tuhesabu 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8. Hawa peke yake wanaishi, hawa peke yake. So sisi sote ulimwengu mzima, sisi kuanzia hapo na ulimwengu mzima uwekwe jehanamu. Waelewa? Lakini si eti wanakufa, wanaondolewa na gharika, wanakufa kwa maji, wanakunywa maji, wanakufa, wanashuka wakielekea jehanamu. Ulimwengu mzima Mungu aliweka jehanamu. Kwa nini? Moyo wake uliumia kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Wanane peke yake waliishi. Waweza kuona Mungu akiwa na uchungu katika moyo, waweza kuona akisema nitaangamiza mwanadamu, analeta gharika. Watu wanane wanaishi, kizazi chote kile kabisa kinaingia jehanamu na anakuja pale. Kuna kitu yafaa uelewe, moyo wa Mungu bado umebaki na uchungu. Sawa? Noa, hawa nane, Noa ameshika safina. Noa akitoka, tunashuka kwa sadaka. Noa akitoka kwa safina, moyo wa Mungu uko na nini?
Uchungu.
Pain. Sawa? Licha ya kuwa sehemu fulani ya moyo wa Mungu anashukuru kwa sababu ya Noa, lakini Mungu yuko na pain. Huu moyo wa Mungu uko na pain. Pain. Noa akitoka kwa safina, kuna kitu ambacho Noa anafanya. Kumbuka, moyo ulijaa uchungu, pain, akasema nitaua, akaleta gharika. Nini inaweza kuondoa huu moyo wa Mungu mpaka aseme sasa sitaleta tena gharika? Waelewa? Nini inaweza ondoa hino pain? Hino pain ya kusema naleta gharika. Nini inaweza ondoa hino pain ya Mungu ndani ya moyo wa Mungu? Nini inaweza ondoa uchungu? Noa akitoka kwa safina alitengeza madhabahu. Noa alitengeza madhabahu, akachukua sadaka akaiweka hapo. Genesis 8, waweza soma tafadhali? Genesis 8 verse 20, 21 ni sawa. Genesis 8:21. Noa akaweka dhabihu hapo.
Mwanzo 8 mstari wa 20 na 21. Kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu,
Noa akamjengea Bwana madhabahu,
akachukua baadhi ya wale wanyama na ndege wote walio safi,
akachukua baadhi ya wale wanyama, akachukua baadhi ya wale wanyama walio safi.
akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Noa alipotoka alijenga madhabahu, alafu akaweka sadaka.
21.
Akaweka sadaka, sawa sawa. Mpaka hapo tuelewane kwanza. So Noa ametoka kwa safina, moyo wa Mungu uko na uchungu, akatengeza madhabahu. Nini inaweza ondoa hilo pain? Umeishi maisha machafu. Ya, umeka uchungu kwa moyo wa Mungu. Nini kile ambacho kitaondoa huu uchungu ambao Mungu yuko nao bidhi ya wewe, bidhi yangu, nikijiweka katika hicho kiatu cha mwenye dhambi, bidhi yako, nini itaondoa huu uchungu? Kile ambacho Noa anafanya, Mungu anakuita uamini. Soma 21.
Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza.
Bwana akasikia Noa akiweka dhabihu hapa. Hatuongei kuhusiana na chumvi kwanza, natumia haya madhabahu kwa sababu ni agano la kale. Sawa sawa, hatujaanza kuongea kuhusiana na chumvi, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka uelewe kabla tufike katika chumvi. Kuna huu moyo ulijaa uchungu, huu moyo ukatoa kauli kwamba nitamwangamiza mwanadamu. Nitamwangamiza nani? Yule mwanadamu anayetenda dhambi nitamwangamiza. Mungu akamwangamiza kweli. Bado moyo wa Mungu na uchungu. Noa aliondoaje uchungu wa Mungu? Noa aliondoaje uchungu ambao ulikuwa ndani ya moyo wa Mungu? Noa akatengeza madhabahu, akaweka sadaka, akaiteketeza. Akaiteketeza ile sadaka ikiwa duniani.
Bwana akasikia.
Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza,
Ya, kuna ino harufu ambayo inatoka toka hapa duniani
naye akasema moyoni mwake,
naenda ya kupendeza
kamwe sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu.
mpaka hapo. Mungu akasikia. Biblia ya Kimombo inasema the Lord smelled. Kusmell ni
Kunusa.
kunusa. Rejelea tena 21 tafadhali. Hiyo hiyo sehemu umesoma tu.
Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza,
Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza,
naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu.
naye akasema sitailani tena ardhi kwa ajili ya mwanadamu. Yangu inasema hivi, utarejelea tena tafadhali yako. And the Lord smelled a sweet savor. The Lord smelled. Smell ni watumia nini kunusa?
Pua.
Eh? Mungu yuko na masikio, yuko na macho, yuko na uso. Mungu akanusa. Harufu gani? Hii ambayo ilikuwa inateketezwa hapa duniani. Harufu inateketezwa hapa duniani. Moshi waenda, manukato yanaenda, yana mbingu ziko tatu. Kwa Korintho hatutasoma, lakini kuna kitu ambacho inafaa uelewe. Hii sadaka iko na nguvu. Hii sadaka iko na nguvu. Hapa kuna mvua, hapa kuna jua, hapa kuna upepo, hapa kuna mkuu wa anga katika Danieli, yongea kuhusiana na Ibilisi ambaye alimzuia Gabrieli. Hapa kuna mambo mingi sana kitambo ufike mbingu ya tatu mahali Mungu anakaa. Kuna mambo mingi hapa yanaendelea. Lakini maandiko yanasema kwamba Noa alipokuwa akiteketeza hilo sadaka ya dhambi, hii sadaka ya Thanksgiving alipokuwa akiteketeza, harufu yake, manukato yake yalienda yakapita mbingu ya kwanza. Wakorintho wa pili 12 anza 1 mpaka 4, utaona mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Kwa Danieli kuna mkuu wa anga ambaye ni Ibilisi anazuia maombi. Hii sadaka harufu yake ilipita mpaka mkuu wa anga, ikafika mpaka kwa kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akaisikia, akaivuta harufu yake, akaridhika katika moyo wake. Moyo wa Mungu ukaridhika, uchungu ukaondolewa.
Amen.
Uchungu ukaondolewa. Weza kuona jinsi dhabihu safi takatifu ya Noa ambayo alitoa kupitia mifugo iliweza kupita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, ikaweza kupita hata kwa mkuu wa anga ambaye ni Ibilisi Shetani, ikampita Ibilisi Shetani, ikapaa mpaka mbingu ya tatu kwenda kwa mahali ambapo Mungu amekaa. Mungu akasema, akaisikia harufu yake na akasema kwa moyo wake, akarudi pale pale kwa moyo. Rejelea tena 21.
Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza,
Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza,
naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu.
naye akasema moyoni mwake, kamwe nini inaondolewa? Uchungu umefanya nini? Pain imefanya nini? Imeondolewa. Uchungu ukaondolewa. Nini imeondoa uchungu?
Sadaka.
Dhabihu, dhabihu. Pain imeondolewa. Alafu akasema kamwe sitafanya nini?
Sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana.
Imeondoa flood, flood, flood. Mungu amesema sitaleta tena gharika, anasema no, no flood, no flood ni no gharika. No flood, no gharika. Mungu anasema sitaleta tena gharika. Kuna hasira imeondolewa hapa, na siri ni dhabihu. Siri ni dhabihu. Ukiweka moyo wako kwa dhabihu, dhambi zako na hasira za Mungu juu yako zinaondolewa na hiyo dhabihu. Umekuwa ukisikia dhabihu, umekuwa ukijua nguvu iliyo ndani ya dhabihu, umekuwa ukijua damu iliyo ndani ya dhabihu inaweza kufanya nini? Utaokolewa. Yageuza moyo wa Mungu. Damu iliyokuwa ndani ya dhabihu iligeuza moyo wa Mungu, iliondoa hasira ya Mungu. Dhabihu, vile viko ndani ya dhabihu. Mungu akiwa mbinguni, jipeane katika ile dhabihu Mungu aliitoa. Hii ni Noa anatoa na inafanya hivi kiasi kwamba Mungu anasema sitaleta tena gharika. Alafu Mungu anakuwa na joy, anakuwa na peace.
Anakuwa na furaha, hakuna pain sasa, kuna joy. Mungu anafurahia joy. Nini imeleta joy kwa moyo wa Mungu? Dhabihu. Kuna nguvu ndani ya dhabihu. Dhabihu ilifanya moyo wa Mungu ugeuke. Ugeuke. Mungu alikuwa anasema gharika hawa. Dhabihu ilipotolewa, aliposikia manukato yake, alisema tena sitaleta gharika. Mungu amegeuza nini? Moyo. Leo unaishi maisha gani? Umeishi maisha gani? Hayampendezi Mungu. Yako na yangu. Nifanye nini? Dhabihu itageuza moyo wa Mungu. Dhabihu. Wakati Mungu amesema walevi na waweka jehanamu, wewe ni mlevi, mzinzi, yule mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, yani hajatengwa na dhambi ya Adam tangu tumboni, yule mtu ambaye ameisha kivunja amri za Mungu. Mungu amesimama amesema, kijana huyu, msichana huyu, mtoto huyu lazima nimweke jehanamu. Nini itabadilisha moyo wa Mungu? Naenda jehanamu mimi. Nini itabadilisha moyo wa Mungu kiasi kwamba aseme sitakupeleka tena jehanamu, nitakupeleka paradiso? Ni kile ambacho kilibadilisha moyo wa Mungu wakati wa Noa, dhabihu.
Amen.
Dhabihu. Dhabihu. Mungu alisikia harufu ikaongea na moyo wake, dhabihu. Mungu akasema sitamwangamiza tena mwanadamu. Nini imefanya? So wale wote ambao wanaamini hii dhabihu ya Noa, wale wote ambao wangeamini dhabihu ya Noa, Mungu angesema hao pia sitawaangamiza, na hiyo ndio wokovu. Dhabihu. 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 Hujaokoka kwa sababu kuna kitu hujaelewa kwa dhabihu. Hujaelewa. Na sisi hatutaki kuelewa, saa zingine pia uovu na kutosheka. So natumai mpaka hapo tumeona moyo wa Mungu venye unaenda. Acha tuangalie sasa katika mambo ya Walawi, acha tushuke katika hii dhabihu ya Agano ya Kale. Angalia mambo ya Walawi 4 tafadhali. Mambo ya Walawi 4 mstari wako 27.
Walawi 4:27. Kama mtu katika jumuiya ametenda dhambi pasipo kukusudia na kufanya lile lililokatazwa katika amri yoyote ya Bwana, yeye ako na hatia.
Ya rejelea tena tafadhali.
Kama mtu katika jumuiya ametenda dhambi pasipo kukusudia na kufanya lile lililokatazwa katika amri yoyote ya Bwana, yeye ana hatia.
Yes. Ya hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema mtu yote akivunja amri yake ako na hatia. Tuko hapa sasa, tuko hapa. Mtu yote akienda kinyume na amri yake amevunja amri yake, akitenda dhambi amevunja amri yake, atafanya nini? Next.
Atakapofahamishwa dhambi yake aliyoitenda,
Atakapofahamishwa dhambi yake aliyoitenda.
ni lazima alete mbuzi jike asiye na dosari kama sadaka yake kwa ajili ya dhambi aliyoitenda.
One, Mungu anasema mtu yote ambaye ametenda dhambi, mtu yoyote ambaye ametenda dhambi ni lazima alete dhabihu, lazima alete dhabihu. So ukitenda dhambi ilikuwa lazima ulete nini? Ulete mbuzi jike, ulete mbuzi jike. Yeah. Mpaka hapo natumaini sawa. So hapa kumechorwa mbuzi. Umezini, umeasi, umelewa, umefanya usherati, umefanya uzinzi, umeiba, umesengenya, umeua, umetoa mimba, umepiga wazazi, hujaheshimu viongozi, hujaheshimu mamlaka, hujaheshimu walimu, umekuwa na kiburi, umekuwa na faraka, umekuwa na kijicho, umekuwa katika uchafu ambao ni masturbation na kuangalia pornografia. Umezaliwa tu kwa ndani ya tumbo na dhambi. We ni mwasi, mimi ni mwasi, tufanye nini? Mungu anasema dhabihu. Na huwezi toa hii dhabihu, lazima kwanza ugeuke kutoka kwa ule uovu maipya. Lazima ujue nimekosa, lazima ujue umekosa, lazima kwa uwezo wa Mungu ugeuke kutoka kwa lile kosa. Huwezi peleka dhabihu na huku uko ndani ya makosa. Mungu atakuadhibu sana katika hiyo dhabihu yako. Hello?
Hauwezi kupeleka dhabihu niko kwa uzinzi, usherati naishi maisha machafu, alafu nimechukua mwana kondoo naenda naye. Mungu atakutandika, atakuchapa vibaya na atakuua. Watoto wa Aaron walikuwa katika mahali kwa Bwana. Watoto wa Aaron wakaasha moto ambao ni wa kigeni. Mungu aliwaua. Aaron ni kuhani mkuu, Mungu aliua watoto wake. So how much more wewe mwishi maisha ya machafu, haujapata toba, lakini wataka umwamini Kristo. Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So tukitaja dhabihu hatupuuzii toba. Ni lazima halo, tuko pamoja. Ni lazima ufahamu umemkosea Mungu, lazima ugeuke kutoka kwa moyo. Lazima ugeuke kutoka kwa moyo wako, kutoka kwa huo uovu. Lazima uachane nao Moses. Lazima kuwe na moyo wa kuachana nayo. Hapo ndio kuna clear line. Mungu apokei dhabihu. Hauwezi enda kwa dhabihu kama haujapata kufahamu hilo kosa. Kama hujapata kujua hili ni kosa na Mungu alipendi na nageuka kwa hili kosa, sitaki kuendelea katika hili kosa. Ndio ilikuwa wanaenda wanachukua dhabihu. So lazima kuwe na toba. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Mungu ana demand, anataka toba kwako. Mungu ana demand toba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uache. Kama hujawahi tii wazazi, Mungu anataka uanze kutii wazazi. Kama umekuwa hautii mamlaka, anza kutii mamlaka. Useme sijui nchi yetu iko vipi, kila mmoja asikii rais. Wewe pia unajiingiza hapo. Mungu anakuambia wewe na dhabihu ya Yesu Kristo mumetengwa. Wale watu ambao wanapeana dhabihu ni watu ambao Mungu amewaonyesha makosa na amewapatia toba. Ni lazima kwa uwezo wa Mungu, kabla hujafikia dhabihu, uwe na moyo wa kugeuka kutoka kwa lile kosa. La sivyo utakuja kanisani bure. La sivyo utaimba nyimbo za sifa bure. La sivyo utajienjoy katika kusoma maandiko na utakuwa unganishwi na Yesu Kristo kwa sababu hauna toba. Hauna toba. Mungu alileta Yohana. Yohana alikuwa ameletwa ili mioyo ya wanadamu inyoroshwe, alafu Yesu ambaye ni dhabihu ya Bwana ipate kupitia. So hakuna dhabihu bila toba. Hakuna toba bila dhabihu. Umeelewa? Umeelewa? So tukiongea kuhusiana na dhabihu, endelea kukiri uovu wako. Mungu niondolee. Endelea kuona njia ambazo hufai kuendelea kutembea tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo line lazima iwe very clear. Usichanganye. Usichanganye. Yesu achanganywi, achanganyiki. Utabaki huko kwa kando ukijichanganya mwenyewe. Yesu achanganywi. So lazima kwa uwezo wa Mungu ugeuke kutoka kwa uovu wote, na ni Mungu atakupatia nguvu. So tumeona dhabihu na tumeongelea kuhusiana na toba. Ezekieli 18 mstari wa 30, Mungu anasema nitawahukumu nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake. Endelea, asema Bwana Mwenyezi. Mungu anasema tubuni. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Isome tafadhali mpendwa.
Ezekieli 18:30. Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo yeye nyumba ya Israeli, Mungu anasema nitawahukumu
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
njia. Tafadhali njia. Kumbuka Mungu alikuwa anaumia moyo. Nini ilikuwa inaumiza moyo wa Mungu? Njia mbaya, njia mbaya. Mungu anasema nitawahukumu kwa hizo njia mbaya zenu,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni,
Tubuni. Kutubu ni
geukeni kutoka makosa yenu yote,
geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Geukeni kutoka kwa makosa yenu yote. Kutokuamini ni kosa. Geuka kutoka kutokuamini na uamini kwamba kuna dhabihu ambayo Mungu alitoa. Geuka kutoka kwa uzinzi, ulevi na kusaidia nini? Kutotii wazazi na kusaidia nini? Kutotii mamlaka inakusaidia nini? Ni nini unapata katika uovu? Ni nini unapata katika kiburi? Nini unapata? Ni faida gani unapata? Waendelea kuumiza moyo wa Mungu na mwisho utaumia. Mungu anasema geuka kutoka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya. Geuka, wachana nayo. Haikusaidii. Haikusaidia kizazi cha Noa, haitakusaidia hata wewe. Ulimwengu mzima uliangamizwa kwa sababu hawakugeuka waingie kwa safina, hawakutubu dhambi zao, hawakuangalia dhabihu.
Mungu anakuambia leo, anakuomba kwa upendo, geuka kutoka kwa njia mbaya, wachana nazo, haikusaidii. Nani ashapata faida kwa ulevi, usherati, ushoga, uzinzi, ulesbian? Kuna mtu. Huu moyo, angalia sana, usiumize moyo wa Mungu. So hii ndio dhabihu Mungu alikuwa anasema baada ya toba ni dhabihu. Hii dhabihu ilikuwa inaekwa nini? Nakuja hapa sasa. Hapo Mambo ya Walawi 2 mstari wa 13. Mambo ya Walawi 2 mstari wa 13.
Walawi 2 mstari wake wa 13, maandiko yanasema, koleza sadaka zako zote za nafaka kwa chumvi.
Koleza, koleza sadaka zako zote. Mungu anasema hapa tuwe makini kwa sababu huu ndio mzigo. Haya mengine ametupatia ufahamu ya nini kinaendelea kwa moyo wa Mungu, na ni amina. Mungu anaanza gonga wewe ambaye ni chumvi na wewe ambaye ni chumvi. Endelea tena tafadhali.
Walawi 2:13,
Walawi 2 mstari wa 13.
koleza sadaka zako zote za nafaka kwa chumvi.
Koleza, koleza. Kukoleza ni waona chakula. Ukiletewa chakula, sawa. Ukila, ukisikia hakina chumvi, hapa tuwe makini. Ukisikia hakina chumvi, huwa wafanya nini? Waongeza chumvi, si ndio? So Mungu anasema koleza, koleza sadaka zako zote. So sadaka zote ambazo zilikuwa zinatolewa mbele za Mungu zilikuwa zinakolezwa na chumvi. Si moja. Sadaka zote za Agano la Kale ilikuwa inakolezwa na chumvi. Sisahau, Mungu abadiliki. So mpaka Yesu ambaye ni sadaka itabidi pia yakolezwe na nini? Huyu chumvi atakuwa ni nani?
Mimi.
Lydia, tuko pamoja? Mungu anasema koleza sadaka zako zote, koleza kila sadaka. Kila sadaka utamtolea Bwana, Mungu anasema ikoleze na chumvi. Kukolea inamaanisha ikolee kabisa, ishike chumvi kabisa, kiasi kwamba ukija kuuma hivi nasema hii chakula imekolea. Inamaanisha imejaa nini? Imejaa chumvi. Nakumbuka tukiwa shule, ukiwa primary tulikuwa waovu sana, nilikuwa muovu sana, mimi nilikuwa naitwa jambazi. Mwalimu wangu mmoja aliniita wewe ni jambazi, na hiyo ilikuwa jina langu primary. Ilikuwa tukiingia hotelini kukaa, wenzetu wakija twafungua chumvi ile kifuniko waiweka loose. Kija chapati ninio tu anaweka one, akiweka tu yote yote inakolea kwa chumvi, yote inajaa chumvi. Alafu anaanza kuhangaika, anaenda pale, niongezeni surwa, nini imetokea nyinyi watoto? Anasema nimewekea. Yule mpishi akiangalia hivi, wao ongeza, lakini akiangalia hivi, yeye mwenyewe anamaka. Mbona umeweka chumvi? Anaambia wale wamenitegeshea. Hiyo ndio ilikuwa tabia zetu. Ile chakula hawezi kula kwa sababu ile chumvi yote iko pale imemwagika. Kwa nini? Kwa ile chakula. Mungu anasema sadaka ikole hivyo chumvi, sadaka ikole hivyo chumvi. Ilikuwa ni kufanyiana. Tazama, siku moja nitakuwa sifikiri pia kwa itamwagika, watacheka. So weza kuona chakula ikikolea chumvi hivyo hawezi kuila. Mungu anasema sadaka hii ya Yesu hii ya Agano la Kale ilikuwa ijazwe chumvi, ijae chumvi. Alafu ilikuwa inateketezwa, inateketezwa. Imeisha kweli? Endelea.
Koleza sadaka zako zote za nafaka kwa chumvi.
Koleza sadaka zako zote kwa chumvi.
Usiache kuweka chumvi ya agano la Mungu wako katika sadaka zako za nafaka.
Usiache kuweka chumvi ya agano.
Ya agano
So chumvi ilikuwa ni chumvi ya agano, ni agano. Chumvi ni agano. Kwamba usiache, endelea kuweka chumvi. Ne? Endelea.
ni agano la Mungu wako katika sadaka zako za nafaka.
Ya katika sadaka zako za nafaka. So Mungu alikuwa anasema chumvi yetu.
Weka chumvi kwenye sadaka zako zote.
Weka chumvi kwenye sadaka zako zote. So hapa tuko na chumvi, sawa sawa. Tuangalie Agano la Kale, kuna chumvi na kuna sadaka. Mama, tuko pamoja?
Kwa nini tuna chumvi? Mungu amesema sadaka zote ziwekwe nini? Chumvi. Lidia, tuko pamoja? So ikiwekwa katika madhabahu ya kuteketeza, sawa, iko na pembe nne. Ya, hii chumvi inakolea. Sawa, chumvi inafanya nini? Inakolea. Chumvi huwa inapotea. Chumvi inapotea. Chumvi inapotea, chumvi inazama. Inapotea. Ukiweka chapati hapa na surua na uweke chumvi, ukoroge, utaiona chumvi? Hauoni chumvi, lakini kuna kitu utasikia ladha ya nini? Ladha ya chumvi. Lidia, tuko pamoja? Hautaona chumvi, lakini kuna ladha utasikia. Chumvi imefanya nini? Imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi yapotea katika hino sadaka ya dhambi. Chumvi inamezwa, chumvi haionekani. Halafu kile ambacho kinateketezwa hapa ni hii sadaka. Hii sadaka inaenda, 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 Mungu anaisikia. Alafu anasema yule mtu yuko chini aliyetoa sadaka, dhambi zake zimefanya nini? Zimesamehewa. Chumvi inapotea ndani ya sadaka. Chumvi inapotea ndani ya sadaka. Mungu anataka upotee kwa haya mafundisho ambayo utaona, kwa hili neno ambalo litasomwa, chumvi na sadaka. Chumvi ikiwekwa kwa sadaka, chumvi inapotea. Alafu sasa sadaka, kazi ya sadaka ndio inaenda mbele ya nani? Mbele za Mungu. Mungu anasikia harufu ya nini? Sadaka. Anasema yule aliye duniani amesamehewa nini? Chumvi inafaa ipotee kwa kazi ya sadaka. Chumvi haionekani, lakini sadaka inafanya nini? Inasikika na inafanya nini? Inaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka tuangalie kwa Agano Jipya.
Amen.
Kabla tuangalie kwa Agano Jipya, naweza soma pia kitabu cha Hesabu. Si mara kwanza Mungu ameongea kuhusiana na chumvi. Chumvi inafaa ipotee, yafaa upotee ndani ya kazi ya Yesu Kristo, yafaa upotee katika dhabihu ambayo Mungu ameitoa. Numbers 18 verse 19. Numbers 18 verse 19.
Hesabu 18 mstari wa 19, maandiko yanasema, chochote kitakachotengwa kutoka sadaka takatifu ambazo Waisraeli wanamtolea Bwana, ninakupa wewe, wanao na binti zako kama fungu lenu la kawaida. Ni agano la milele la chumvi mbele za Bwana kwako na watoto wako.
Agano la milele. Agano la milele la ya
La
Milele.
chumvi.
chumvi mbele za Bwana ni agano la milele la chumvi mbele za Bwana kwako na watoto wako.
Yes. Hii Mungu amesema ni agano ya milele. Mahali mwana kondoo, njoo kidogo. Yeah. Mimi ni chumvi, yeye ni sadaka. Sawa? Chumvi naunganishwa na sadaka. Sawa sawa. So chumvi haionekani. So sadaka yaenda mbele za Mungu. Yapita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Mungu anaona sadaka.
Sadaka.
Alafu Mungu akiona sadaka, moyo wake unaridhika. Mungu alisikia harufu wakati wa Noa, moyo wake ukaridhika. Moyo wako unaridhika kwa sababu ya sadaka. Alafu mimi niliye duniani, wewe uliye duniani wahesabiwa haki. So wewe chumvi, mimi chumvi, yafaa tuunganike na sadaka. Yaani nikae nyuma ya ile kazi ambayo sadaka itanifanyia. Niamini 100%, nifinikwe na hii kazi. Hii kazi, hii sadaka ndio inaenda mbele za Mungu. Si chumvi, ni hii sadaka. Chumvi inafaa kae nyuma. Yule mwizi msalabani hakuingia paradiso, hangeingia. Lakini Yesu alipomwambia leo nitakuwa na wewe, neno la Mungu, neno la Yesu kwanza lilitangulia wapi?
Paradiso.
Ndio ili yeye akienda fanya nini? Akaribi.
Akaribisha.
Hivyo hivyo, kaa nyuma ya sadaka. Sawa, naweza kaa. Asante. Acha tuangalie Agano Jipya sasa. Agano Jipya, Mathayo Mathayo 5 mstari wake ni wa 13. Tuko hapa sasa.
Mathayo 5:13. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikipoteza ladha yake, yawezaje kurudishiwa ladha yake tena? Haifai tena kwa kitu chochote, ila kutupwa nje ikanyangwa na watu.
Yesu anasema nyinyi ni chumvi. Nyinyi ni chumvi. So chumvi ni mwanadamu. Nyinyi ni chumvi, wewe ni chumvi. Wewe ni chumvi. Wewe ni chumvi. Yesu anasema nyinyi ni chumvi. So Mungu anatupatia ufahamu, ananifafanulia hii chumvi ambayo ilikuwa huku ikionekana ya kuonekana. Yesu anakuja anasema sasa wewe ndio chumvi. So wewe ndio nafasi ya chumvi sasa ni wewe. Wewe ndio chumvi, ile chumvi ambayo ilikuwa kwa Agano la Kale. Yesu anasema hiyo chumvi sasa ni wewe. Wewe ndio hiyo chumvi sasa. Wewe ndio hiyo chumvi. Wewe ndio hiyo chumvi. Mimi ndio hiyo chumvi. Mark pia unaweza angalia Mark 9 verse 49. Chumvi ni wewe.
Marko 9 mstari wa 49, kila mmoja atatiwa chumvi kwa moto. Mstari wa 50, chumvi ni nzuri, lakini ikipoteza ladha yake utaifanyaje ili iweze kukolea tena?
Marko.
Mwe na chumvi ndani yenu, mkaishi kwa amani kila mmoja na mwenzake.
Ya Marko 9
50.
umesoma 50. Utasoma Biblia ya Kimombo na lugha pengine inaikuwa wazi hapo. Mungu anasema for everyone shall be salted with fire and every sacrifice, every sacrifice. Yesu anasema kila dhabihu. Every sacrifice, kila dhabihu. Every sacrifice, kila dhabihu shall be salted with salt. Every sacrifice shall be salted with salt. Anasema kila dhabihu ikolezwe nini? Chumvi. Kila dhabihu ikolezwe. Yesu anasema vile vile. Yesu anasema kila dhabihu, yeye ni dhabihu, kila dhabihu ambayo Yesu ni dhabihu ikolezwe chumvi. Yesu haendi peke yake msalabani. Yesu anasema ulimwengu mzima, mtu yote ambaye anasikia sauti ya Yesu Kristo, yeye ni dhabihu, wewe ni chumvi, unganika na kazi ile ambayo Yesu atakufanyia. Yesu anasema every sacrifice. Yeye ni sacrifice, yeye ni dhabihu. Yeye anasema yeye aunganishwe na wewe. Yesu anasema yeye, mechora kama mwanakondoo lakini haiko sawa, lakini utaelewa. Yeye ni mwanakondoo, yeye lampe, yeye ambaye ni kondoo aunganishwe na wewe. Yaani kuwe na kondoo alafu kuwe na chumvi. Yesu anasema kila dhabihu, yeye ni dhabihu, wewe ni chumvi. Yesu anasema yeye ambaye ni dhabihu unganishwe na yeye. Yesu anasema hivyo. Wafikiria nini? Yesu anasema wewe mwenye dhambi unganishwe na yeye, kuwe na dhabihu iwe na chumvi. Hivyo ndio Yesu anasema. Yesu anakuambia geuka kutoka kwa uovu, uunganishwe na yeye. Wachana maisha yako ya kale, ya wachana nayo hatakusaidia. Yesu anakuambia njoo muunganike. Scriptures. Kilio cha Yesu, kwa sababu moyo wa Mungu hauko sawa na mwenye dhambi. Umeudhi moyo wa Mungu. Yesu anasema wewe ni chumvi, mimi ni chumvi. Yeye ni dhabihu, na ni dhabihu ambayo inasema njoo tuunganike. Alafu uteketezwe pamoja na yeye. Wewe upotee. Wewe ufe ndani ya Kristo kama venye chumvi inapotea, inakolea, inaondoka. Hauoni chumvi lakini unaona dhabihu. Yesu anakuambia njoo. Ondoka katika uovu, ondoka katika dhambi, ondoka kwa maisha yako ya kale, yale uovu unapangia, ondoka. Wazidi kusikitisha moyo wa Mungu, wazidi kuumiza moyo wa Mungu. Tarejelea tena tafadhali.
Ya kimombo kuna neno ambalo kawazi for every. Haya ni maneno ya Yesu yamekuwa na red, King James red. Yesu anasema for everyone shall be salted with fire. For everyone shall be salted with fire, and every sacrifice, kila sadaka, every sacrifice shall be salted with salt. Yeye ni sadaka. Leo ukiingia jehanamu kwa sababu hujatubu na kumwamini Kristo, itakuwa ni wewe. Itakuwa ni wewe. Yesu anasema anaenda mbele za Mungu. Manukato yake anaenda mbele za Mungu. Anakuambia kabla aende mbele za Mungu, harufu yake aende mbele za Mungu. Anakuambia njoo Lydia, uunganike na Yesu. Upotee ndani ya Yesu. Ufe ndani ya Yesu, usionekane. Yesu ateketezwe, Yesu aende mbele za Mungu ukiwa ndani yake. Mungu akimkubali Yesu, akukubali na wewe. Yesu ndo anasema hivyo.
Amen.
Mungu akimkubali Yesu, akikubali harufu ya Yesu, huko ndani uliunganika na Yesu Kristo. Nasema nimependezwa na Yesu Kristo, huko ndani ya Yesu Kristo amependezwa na wewe pia. Hii ndio Yesu anakuhimiza. Kila sadaka iko na chumvi. Chumvi ni wewe, yeye ni sadaka. Nini nakuzuia? Ni starehe gani umepanga hapa nyuma? Ni tabia gani mbovu umepanga hapa nyuma unataka uendelee nayo? Ukiumiza moyo wa Mungu, ni kutosheka kupi ambako uendelea kutosheka? Nani? Weka laini. Yesu anakuambia njoo tuunganike. Sadaka iunganike na chumvi. Iteketezwe, sadaka iteketezwe. Iende mbele za Mungu, sadaka iende mbele za Mungu, wewe ukiwa ndani yake. Mungu akikubali sadaka, akubali na wewe, na ndio wokovu. Yesu anasema hivyo maiti. Ya Yesu ndio sadaka. Isaia 53 mstari wa 6, waunganikaje? Sawa, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni chumvi, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni chumvi. Waunganikaje na sadaka? Lazima kuwe na kitu Mungu aondoe kwako akiweke kwa Yesu Kristo. David, tuko pamoja? Itakuwaje? Chumvi, Yesu ni sadaka, wewe ni chumvi. Zinaunganikaje? Kuna kitu kitatolewa kwako na kwangu kiwekwe kwa nani? Yesu Kristo. Na wewe sasa uamini. Uamini ili uunganike na Yesu Kristo. Unaunganika na Yesu Kristo kwa kuamini kwamba uovu wako umetolewa, dhambi zangu zimetolewa, zikaekwa kwa Yesu. Waamini kwamba hiyo sadaka ya Mungu ametoa, uko hapo ndani, uko hapo ndani ya hiyo sadaka. Dhambi zako ziko hapo ndani, uovu wako uko hapo ndani. Hivyo ndio unaunganika na hiyo sadaka ambayo ni Yesu Kristo, hii sadaka. Naweza kusoma tafadhali?
Isaya 53.
Isaya 53 mstari wa 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
naye Bwana ni Mungu. Huu Mungu ambao umeumiza moyo wake amechukua maovu yako yote, maovu yangu yote, maovu, maovu, maovu ni yale umetenda. Haya yote Mungu ameyachukua haya yote, maovu yako yote Mungu ameyachukua haya yote yale umetenda, yote hayo akaweka kwa Yesu Kristo, akaweka hapo.
Mm.
Maovu yako yote ameweka kwa Yesu Kristo. Niamini kwamba maovu yangu yote, maovu yako yote, na hauna nafasi hapa ya kufikiria kuyafanya tena. Maovu yako yote yamechukuliwa kwa Yesu Kristo. Hivi ndio mwana chumvi inaunganika na mwana kondoo. Sadaka ilikuwa inanyunyiziwa chumvi, inakolezwa. Wakolewaje ndani ya Yesu Kristo? Kwa kuamini kwamba Lydia, maovu yako yote, Wilfrida, maovu yako yote yamechukuliwa na Mungu yakawekwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Chuki umefanya imechukuliwa ikawekwa kwa nani? Yesu Kristo. So haiko kwako Maithia, iko kwa nani? Yesu Kristo. Sasa ndio Maithia ameunganika na sadaka. Maithia ni chumvi kwa sababu maovu yake yameingia ndani ya Yesu Kristo. Mungu ameingiza maovu yake ndani ya Yesu Kristo. Mungu amechukua uovu wako mwenye dhambi uliyoyatenda kinyume na amri zake akaziingiza ndani ya Yesu Kristo. Na utakapoamini zimeingizwa utakuwa huru kwa hizo.
Mm. Amen.
Uzinzi umenisumbua. Ukiamini umewekwa kwa Yesu Kristo full, ndio mwisho wa kukusumbua, kwa sababu ukiingizwa kwa Yesu hautakuwa katika sehemu ya maisha yako, hautakudhulumu katika maisha yako.
Amen.
Kutokuheshimu wazazi imenisumbua. Mungu anakuambia kuna hii dhabihu aliondoa kwako kutokuheshimu wazazi, akaweka kwa Yesu Kristo. Na sasa kutokuheshimu wazazi, tabia yako mbaya na yangu mbaya, imewekwa kwa Yesu Kristo, haiko kwako. Hiyo ndio unashinda hiyo tabia kwa imani.
Amen.
Next.
7.
Marko, maovu ni nini? Marko 7 mstari wa 21. Maovu ni nini? Mungu anasema amechukua maovu yako, maovu, maovu. Maovu yangu. Mungu amechukua maovu. Ni nini maovu Mungu akisema? Sasoma.
Marko 7:21 hadi 23.
Haya ndio yale yamewekwa kwa Yesu Kristo.
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya.
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wako na wangu utoka. Mungu amechukua mawazo yako mabaya ameweka kwa Yesu Kristo. Mawazo yako yote mabaya yamewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa mawazo mabaya, amini amewekwa kwa Yesu Kristo. Hii ndio sadaka, wewe ndio chumvi. Unganika sasa, unganika na chumvi kwa kuamini mawazo yako yote mabaya yamewekwa kwa Yesu Kristo.
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati,
Uasherati wako umewekwa kwa Yesu Kristo, uasherati kwa Yesu, wivu kwa Yesu Kristo, wizi umewekwa kwa Yesu Kristo, uuaji, utoaji wa mimba ile umetoa, ile umesema itolewe, imewekwa kwa Yesu Kristo.
wizi, wizi, uuaji,
Uchuki kwa moyo imewekwa kwa Yesu Kristo.
uzinzi,
Uzinzi umewekwa kwa Yesu Kristo.
tamaa mbaya,
Tamaa zako mbaya, zangu mbaya zimewekwa kwa Yesu Kristo.
uovu,
Uovu wako na wangu umewekwa kwa Yesu Kristo.
udanganyifu,
Udanganyifu wako na wangu umewekwa kwa Yesu Kristo.
ufisadi,
Ufisadi wako na wangu umewekwa kwa Yesu Kristo.
matukano,
Matukano yako, matukano yangu, yale ambayo yameumiza moyo wa Mungu yamewekwa kwa Yesu Kristo.
kiburi na upumbavu.
Kiburi chako na upumbavu wangu wote umetolewa kwangu na kwako ukawekwa kwa Yesu Kristo.
Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiao mtu unajisi.
Maovu hayo yote hutoka ndani ya mtu na humtia mtu najisi. So uchafu wako wote, David, uchafu wako wote umekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So haufai kusumbuliwa tena na hayo, kwa sababu Mungu amechukua hayo akaweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kukawa na chumvi. Hii sadaka inakuwa na chumvi sasa, kwa sababu kuna maovu ya mwanadamu yamekuwa kwake. Sasa ni chumvi na Yesu Kristo zinaunganishwa pamoja, na kuna dhambi pia Mungu alichukua akaweka kwa Yesu Kristo. Dhambi yako, dhambi ambayo ulizaliwa nayo mpendwa, imechukuliwa na Mungu akaweka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hivi ndio unaunganika na chumvi. Unaweza soma Yohana 1:29 tafadhali. Yohana 1:20.
Kitabu cha Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu Kristo akimjia. Yohana akasema,
tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi. Tuko mbali kumaliza, vumilia. Aichukuae dhambi ya ulimwengu, kama dakika 15 tu.
Mm.
Tazama, rejelea tena.
Tazama mwana kondoo wa Mungu.
Mungu anakuambia tazama, anakuambia uondoe macho yako kwa uovu, uondoe macho yako kwa dhambi, umtazame kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Maovu yako yako kwake, dhambi zangu na zako ziko kwake. Mungu anakuambia mtazame Yesu Kristo. Mwenye dhambi akimtazama Yesu amepata toba na anamtazama Yesu Kristo, yeye anaitwa chumvi, anaingia kwa sadaka Yesu Kristo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Waingiaje kwa Yesu Kristo? Amini dhambi zako zimewekwa sawa na neno linakwambia.
Mm.
Amini uovu wako wote umewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anakwambia mtazame mwana-kondoo Yesu. Kwa nini mtazame? Achukuae dhambi za ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, kondoo ni Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema. Kumtazama Yesu si kutazama ulimwengu tena, Moses. Lydia, ni kutazama Yesu, mahali dhambi zako ziko. Hivyo ndio chumvi inaunganika na mwana-kondoo. Mwenye dhambi anaamini dhambi zake zote, maovu yake yote yamewekwa kwa Yesu Kristo, yako kwa Yesu Kristo. Kunakuwa na watu wawili, kunakuwa na yeye Na kuna Yesu, wanaunganisha. Sawa sawa, inakuwa ni chumvi, samani, inakuwa ni Yesu na chumvi. Umeelewa? Tarejelea tena kwa uwezo wa Mungu. Chumvi ilikuwa inaunganikaje na hapa? Vile ilikuwa inaunganika huku, hapa inaunganikaje? Hapa ilikuwa physical. Hapa ni mwenye dhambi na Yesu Kristo. Sawa, mwenye dhambi na Yesu Kristo. Isaya 53 mstari wa 6. Maovu yako yote, maovu ni yale umetenda yote kabisa, yale ambayo yanakupeleka jehanamu, Mungu amechukua akaeka kwa Yesu. Yesu maovu yako akaeka. Sawa? Dhambi uliorithi kutoka kwa Adam, Yohana 1:29. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Dhambi yako ambayo umezaliwa nayo, dhambi ambayo umezaliwa nayo, Mungu amechukua ameweka kwa nani? Yesu. So kuna kuwa ni sadaka na chumvi. Chumvi ni wewe na mimi. Umeelewa?
Mm.
Hivyo ndo mwenye dhambi anaunganika na sadaka kwa kuamini dhambi zake zote zimewekwa kwa nani? Yesu Kristo. Kuna vitu viwili sasa. Kuna Yesu. Okay, ni mfano tu, sisemi ni kwa sababu tu ya maelezo. Tuko na Yesu na tuna nani?
Chumvi.
Chumvi ambayo ni mwana.
Mwanadamu.
Ameunganikaje na Yesu? Dhambi zake zimechukuliwa zikawekwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu. Sawa? Maovu yake yamechukuliwa yakawekwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Na Yesu. Ndio maana kuna Yesu mwana-kondoo na kuna mimi na wewe. So ni wewe na Yesu Kristo, ni mimi na Yesu Kristo. Maovu yako, huyu mtu muovu ameunganishwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagalatia 2:20.
Wagalatia 2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Mpaka hapa. Nimesulubiwa. Watu wangapi? Paulo na Yesu Kristo.
Kristo.
Yuko wapi yule mtoto wetu?
Fredi.
Yeah, njoo Fred. Nimesulubiwa pamoja na. Njoo. Nimesulubiwa pamoja na. Yeah. Nimesulubiwa. Waweza isoma?
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Ni watu wangapi?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Wawili.
Nimesulubiwa pamoja na. Ni Paulo anaandika, anasema nimesulubiwa pamoja na. Inamaanisha ni Paulo na Yesu Kristo. Vile vile tukiwa wawili hivi tukisulubiwa.
Mm.
Hata sulubiwa peke yake. Anasulubiwa, mimi nasulubiwa pamoja na yeye. So yeye akipigwa msumari hapa, mimi pia nitapigwa msumari hapa. Yeye akipigwa msumari hapa, mimi pia nitapigwa msumari hapa. So ni watu wawili. Ni chumvi, samani, ni Yesu mfano, ni Kristo kwa maandiko, ni Kristo na chumvi. Umeelewa? Ni Kristo na chumvi. Hivi ndio chumvi inakolea. Hivi ndio chumvi inapotea. Hivi ndio mwenye dhambi anapotea ndani ya Kristo.
Mm.
Chumvi ipotee. Nimesulubiwa pamoja na. Endelea.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi.
Ya, nani aishi sasa? Mimi nimesulubiwa. Mimi siishi. Angalia, mimi siishi. Wewe hauko sasa. Wewe unaondolewa, chumvi inaondolewa. Wewe hauko, wewe unaondolewa. Unaondolewa, wewe hauko. Mimi siko. Waondolewa. Mungu hataki kukuona wewe, hataki kuona sura yako, hataki kuona tabia yako. Mungu hataki kuona sura, yani hataki kabisa. Hana haja na wewe. Mungu hana haja na mwili. Mungu hataki kusikia harufu ya mwili. Mwanadamu anaondolewa. Kusulubiwa ni lazima ufe. Endelea.
Wala si mimi ninayeishi,
Wala si mimi. Wewe hauishi tena.
bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu.
Lakini Kristo sasa.
Mm.
Kristo sasa ndo anaishi. So mimi siishi, wewe hauishi. Lakini Kristo ndo anafaa afanye nini?
Anaishi.
Hawe anaishi. Nani anaondolewa? Huyu anaondolewa. Huyu anaondolewa.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hii inafaa iwe nyimbo ndani ya moyo wako, iwe nyimbo. Inafaa iwe nyimbo. Mwenye dhambi anafaa ajione hiyo. Ujifiche kwa Yesu Kristo, kama vile chumvi inapotea, inapotea tabia, mwenendo, njia, matendo machafu, attitude, character, maisha ambayo nimekuwa nikiishi, mtindo wa maisha, lifestyle inapotezwa. Mungu hataki kuona unapotezwa. Kusulubiwa ni painful. Kusulubiwa si kudarwadara na mjeledi mama. Kusulubiwa ni msumari. Mahali mkono wa Yesu unakuwa, mkono wako unaekwa, Mungu anakuondoa. Utapotea vipi chumvi? Amini venye Yesu alikuwa anapigwa misumari mkononi, Mungu alikuwa anapiga mikono yako ya wizi. Waelewa Lidia? Hii mikono ambayo imezoea kupigana, amini imeunganishwa pamoja na Yesu. Na Yesu alipokuwa anasulubiwa miaka 2025 iliyopita, Yesu akiwekwa msumari, Yesu akipigwa, ni mkono wako wa wizi ulikuwa unapigwa, na umepigwa wizi, sasa hauna nguvu tena kwa mwili wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo chumvi inapotea. Mdomo wangu una shida, matusi. Amini kwa pamoja, nimesulubiwa, chumvi imekuwa, Yesu amekuwa pamoja na chumvi. So Yesu akivalishwa kofia ya miba, mawazo machafu. Yesu akivalishwa kofia ya miba, uso wangu wote, mdomo, mawazo, macho. Yesu akivalishwa, wewe pia wavalishwa. So kichwa cha Yesu kikihukumiwa, kichwa chako cha hukumiwa. So waishi ukiamini, nilihukumiwa, mawazo yangu yalihukumiwa kwa kichwa cha Yesu Kristo. Wewe wapotea, mawazo machafu yanapotea kwa imani, kwa imani. Miguu, njia zangu mbaya, njia zako mbaya. Yesu ambaye ni sadaka, wewe ni chumvi. Chumvi inafaa ipotee, ikolee katika sadaka. Yesu akipigwa misumari hapa, wewe pia unapigwa misumari. Njia zako mbaya, ways, njia zako mbaya, zangu mbaya. Yesu alipopigwa misumari, njia zangu zote mbaya zilipigwa pale msalabani, zilipigwa hapa msumari msalabani. Njia zako mbaya pia zilipigwa msumari, zilihukumiwa hapa msalabani. So njia mbaya hazitakuwa nguvu kwako kwa sababu zilishindwa tayari msalabani mahali Yesu alipigwa msumari.
Amen.
Hiyo ndio imani. Chumvi kupotea inamaanisha yale ambayo alikuwa anamfanyia Yesu Kristo ni aweke kwa mwili wangu kwa imani. Elewa? Lakini mtaheshimuaje wazazi? Moyo ambao sio kuheshimu wazazi, moyo ambao sio kuheshimu wazazi. Chumvi hivi ndio napotea, ndio napotea. Yesu akidungwa mkuki hapa kwa moyo, dhambi uliorithi kutoka kwa Adam, dhambi niliyoirithi hapa ilihukumiwa. Ilihukumiwa kwa nani? Yesu akidungwa mkuki, mimi nilidungwa mkuki. Yesu akidungwa mkuki, wewe ulidungwa mkuki. So mkuki wa Yesu Kristo ni mkuki wako. Dhambi ya Adam ikahukumiwa. Moyo wa kutokuheshimu wazazi ukahukumiwa wakati Yesu alidungwa mkuki. Chumvi ipotee, chumvi ipotee, chumvi ipotee. Mungu hataki kukuona wewe, Mungu hataki kuona mwili wako. Ndio maana Mungu anatumia kifaa kizuri sana, anasema wewe upelekwe msalabani na Yesu Kristo. Mungu anasema usulubiwe mwili. Mungu anachukia mwili, Mungu hapendi mwili. Ndio maana anasema usulubiwe pamoja na Yesu, uhukumiwe. Hataki kuona mwili, hataki tabia za mwili. Chumvi inapoteaje? Napoteaje kwa Yesu Kristo? Kwa kuamini aliposulubiwa, alipopigwa mijeledi. Wewe ulikuwa unapigwa mijeledi? Mwili wangu umepigwa mijeledi, kwa nini Yesu alipigwa? So tabia ya uovu, uzinzi, dhambi za mwili, usherati ule umeufanya kwa mwili. Yesu akipigwa ule mwili, mwili wako ulipigwa, na hivyo sasa usherati umepotezwa kwa mwili wa Yesu Kristo, hauko kwako leo. Chumvi inapotea, chumvi inapotea, chumvi inapotea.
Ya, naweza angalia pia Warumi 6:6.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye.
Mungu anasema utu wetu wa kale. Utu ni tabia zako, utu. Utu wa kale ni venye unaonekana. Yale uliyofanya jana, yale uliyofanya last year, utu wa kale, utu. Mungu anaongea utu. Hii ni chumvi, utu. Utu wa kale, tabia mbovu za kale. Mungu apendezi na hizi: kiburi, faraka, majibizano, matukanano. Utu wa kale. Adam, utu wa kale, tabia mbovu za kale, kutokuheshimu wazazi, kutokuheshimu mamlaka, utu wa hizi, utu, hilo behavior, character. Mungu apendezi nayo completely. Hataki kuona hii, hataki kuona mtu wa kale, hamtaki. Kwa nini? Alimuumiza moyo wakati wa Noa. Hamtaki kwa sababu alifanya Mungu aangamize kila kitu akiweke jehanamu. Mungu anachukia utu wa kale, flesh. Moses, flesh, Mungu hapendi flesh. Nasema kwa maana utu wetu wa kale umesulubiwa.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
Utu wa kale huu umetolewa. Ya utu wa kale umetolewa. Utu wa kale ukitolewa, ina maana wewe na mimi, tabia zetu, njia zetu, mawazo yetu, mwenendo wetu, dhambi zetu zimeondolewa tuliposulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Wewe unaona chumvi ikionekana, mimi naona chumvi ikipoteza. Chumvi inapoteza, hii dhabihu sasa ndio inaonekana. Chumvi inapoteza kwa sababu inasulubiwa, mtu wa kale anaondolewa. Je, unaondoka kwa imani? Mtu wa kale ni nani? Yule mpendwa alizini. Mtu wa kale ni nani? Yule mwizi wa kila siku sokoni. Huyu mwizi wa kila siku anaondolewa. Chumvi isisikike. Nani? Chumvi isisikike. Mungu hataki kukuona. Chumvi iondolewe, ibaki harufu ya Yesu Kristo. Mungu atakupokea.
Amen.
Waelewa? Maiti anaondolewa, Yesu Kristo aonekane, maiti yapokelewe kwa imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Waelewa Lydia? Yeah? Uona ni kwa njia gani chumvi inapoteza? Chumvi inasulubiwa, unasulubiwa. Utu wa kale unaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetoa mfano, nimeeleza nikaeleza primary nilikuwa naitwa jambazi. Sawa? Lakini kwa neema yule jambazi amefanya nini sasa?
Ameondolewa.
Ameondolewa. Alafu mtu mwingine anafanya nini? Anaonekana. Ya Morris alikuwa mchafu sana. Ushuhuda wake uko wazi. Morris
Shoga.
alikuwa shoga. Tukiongea kuhusiana na utu wa kale, chumvi kupotea ni hivyo. Morris anapotea, utu huo unaondolewa, chumvi inapotea ili Kristo aende awe manukato ya Morris mbele za Mungu. Morris apokelewe na akapokelewa, na hiyo utu wa kale umeondolewa, si sehemu yake tena.
Amen.
So tukiongea kuhusiana na utu wa kale kuondolewa, inamaanisha hiyo tabia inaondolewa kwa njia gani? Kwa kuamini kwamba umesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, hiyo tabia imeondolewa. Hiyo ndio chumvi kuondoka, chumvi kuzama, Lydia, kupotea ndani ya sadaka. Kuamini kwamba nimesulubiwa, kuamini kwamba utu wako wa kale uliondolewa, ulikufa, hauko tena, hautakusumbua tena kwa sababu ya Kristo. Unatolewa, Yesu anaishi. Hiyo ndio chumvi kupotea. Mtu kabla aokoke, mwingine pasta mwingine alikuwa mlevi, alikuwa anaeleza, hata alikuwa anauza pombe, alikuwa anaeleza hivi. Anaamini alipookolewa hauzi hiyo pombe tena. Alikuwa anakunywa pia, alikuwa anapigana na maskari. So ule utu wa kale umefanya nini? Umeondolewa. Hiyo ni chumvi, chumvi inapotea. Yeye angeenda mbele za Mungu, Mungu angemuua. Lakini aliondolewa kwa niaba yake, Yesu akaenda mbele za Mungu, chumvi ikaondoka, dhabihu ikabaki. Mungu akapokea dhabihu na akampokea kupitia dhabihu.
Chumvi inaondolewa hivyo. Chumvi inaondolewa hivyo, characters, tabia ambayo imekushinda inaondolewa hivyo. Kwa mimi kwamba Yesu akisulubiwa, huo utu ulisulubiwa, hauna mamlaka tena juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa makini jinsi chumvi inatolewa, ni wewe Mungu anakushughulikia msalabani. Ama unafikiri Yesu alikuwa na dhambi? Yesu hakuwa na dhambi. Yesu hakustahili kwenda msalabani. Wewe ndio ulistahili kwenda msalabani na mimi. So Yesu alipewa msalaba wetu. So ukiona Yesu anapigwa misumari, ni wewe Mungu anakushughulikia. Ukiona Yesu anapigwa mijeledi, ni mimi Mungu ananishughulikia. Mimi na wewe tunahitaji kupigwa. Akatuweka ndani ya Yesu, tukakolea, tukapotea, Yesu akapigwa. Ili Yesu aende mbele za Mungu na manukato akubaliwe, wewe ukubaliwe pia. Chumvi ipotee. 7 Warumi 6:7.
Kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Kwa maana mtu yoyote aliyekufa, mtu yoyote aliyekufa amehesabiwa haki. Mtu yoyote aliyekufa, chumvi inafanya nini? Chumvi inafanya nini kwa chakula?
Inapotea.
Chumvi inapotea. Moses, tuko pamoja? Chumvi inapotea. Mwanadamu ambaye ni chumvi akiunganishwa na Yesu ambaye ni sadaka, mwanadamu anapotea ndani ya sadaka ambaye ni chumvi, ndani ya sadaka ambaye ni Yesu Kristo. Chumvi inakufa ndani ya chakula. Hauoni chumvi, waona chakula. Mwenye dhambi anakufa ndani ya Kristo. Uliuawa ndani ya Kristo msalabani. Uliuawa ndani ya Kristo msalabani. Hujaelewa jinsi chumvi inapotea.
Mm.
Ulichukuliwa, nikachukuliwa, tukaekwa pamoja.
Mm. Mm.
Yesu akauawa.
Mm.
Sawa? Yesu akauawa.
Mm.
Wewe ukauawa ndani ya Yesu.
Mm.
Ikawa hauishi tena. Yesu ndo akawa anaishi.
Mm. Amen.
Waelewa? Lakini mtu akifa unamuona.
Umwone.
Acha tuwe pamoja hapa. Ili somo lote la chumvi itakupita. Itakuwa elimu kama itakuwa imani.
Mm.
Na inafaa iwe imani. Maisha tuko pamoja. Mtu akifa leo unamuona?
Umwone.
Eh? Haumuoni, si ndio?
Mm.
Rejelea andiko tena Warumi 6 mstari wa 7.
Kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Mtu yoyote aliyekufa, mtu yoyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Mm.
Maandiko yanasema tulikufa ndani ya Kristo.
Mm.
Maandiko yanasema ulikufa. Wajua venye umekufa? Venye ukifa hauko tena. Maandiko yanasema ndani ya Yesu Kristo ulikufa.
Mm.
So wewe uishi tena. Hiyo inafaa uiamini ndani ya moyo wako.
Amen.
Yesu akiwekwa hapa miaka 2025 iliyopita, wewe uliyekuwa hapa, Mungu anasema wewe ulikufa. Mimi nilikufa miaka 2025 kwa imani ndani ya Kristo Yesu.
Mm.
Nilikufa huko.
Mm.
Wewe pia Mungu anataka uamini Yesu alipowekwa msalabani, wewe ni chumvi uliyekuwa pamoja naye. Chumvi ikapotea, ukafa, ukawa kumbukumbu yako ya dhambi haipo tena. Ulikufa ndani ya Kristo Yesu, hauishi tena.
Amina.
Chumvi haifai ionekane. Wakorintho wa pili
Korintho wa pili 5:17.
5:15. Wakorintho wa pili 5:15.
Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu. 5:15.
Wakorintho, yes, wa pili 5:15.
Naye alikufa kwa ajili ya watu wote, ili kwamba wote wanaoishi wasiishi tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuliwa tena kwa ajili yao.
Rejelea tena. Rejelea tena.
Naye alikufa kwa ajili ya wote.
Yesu alikufa. Yesu alikufa. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. So Yesu alipokufa, Wewe umehesabiwa pia umekufa. Waelewa? Lakini kifo cha Yesu, Yesu akifa, Mungu anataka uamini wewe pia ulikufa. Wakati Yesu alikufa, wewe uamini ulikufa.
Mm.
Waelewa? Lakini chumvi kupotea ni lazima chumvi ife.
Mm.
Mungu hataki kukuona wewe.
Mm.
Utakuwaje kiumbe kipya mpaka ufe?
Mm.
Na utakufaje? Lazima uamini andiko. Mungu anasema Yesu akifa, wewe ulihesabiwa umekufa ndani ya Kristo. Sasa amini kwamba venye Yesu alikufa, wewe pia ulikufa.
Mm.
Elewa maitia. Unaamini Yesu alikufa? So maandiko anasema Yesu akifa, amini wewe pia ndani ya Yesu Kristo ulifanya nini?
Nilikufa
So Yesu akisema imekwisha msalabani, ulikuwa wapi?
ndani yake.
Ulikuwa ndani yake. Waelewa? Lydia, tuko pamoja? Yesu akifa, Mungu anasema wewe ulikufa ndani yake.
Mm.
Yesu akifia dhambi, wewe pia unafia dhambi. Yesu akifia utu wako wa kale, wewe pia unafia utu wako wa kale. Hau exist tena. Hau exist tena. Tabia mbaya haiwezi kutawala unless kuna kitu hujaelewa. Wewe ni chumvi, na chumvi lazima ipoteze, isionekane, yani lazima ife, lazima ife.
Mm.
Nao ndio maandiko Mungu anasema ulikufa, nilikufa ndani ya Kristo.
Mm.
So unaweza soma Waefeso pia 5 mstari wa 2. So Yesu alipokufa,
Mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu.
Mm.
ya huu ni moyo wa Mungu, sehemu ambayo Mungu anakaa kwa hili kiti. Bado andiko moja kwa neema ya Mungu. So maandiko anasema wewe ni huyu, Yesu ni huyu. Mfano, Yesu alipokufa, wewe ulihesabiwa umekufa.
Mm.
Sawa? So hauko tena. Yesu sasa manukato yake, manukato vile vile huku. Manukato ya Yesu yakawa yanaenda mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Mungu. Angalia manukato ya Yesu yanaenda mbele za Bwana. So Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi kama vile wakati wa Noa, Mwanzo tumesoma 8 mstari wa 21. Mungu akisikia haya manukato, anasikia manukato ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu.
Akisikia manukato ya Yesu Kristo anapendezwa nayo.
Mm.
Anapendezwa nayo?
Anapenda.
Alafu anaona chumvi.
Mm. Aone.
Chumvi haionekani kwa sababu chumvi imepotea. Imepotea katika sadaka ya Yesu Kristo. So sadaka ya Yesu sasa ndio inaenda mbele za nani? Mbele za Mungu.
Mm.
Wewe umepotea, wewe umeuawa. Wewe hauko. Chumvi imekolea kwa chakula, haionekani, lakini sadaka inaonekana. Hii sadaka inaenda mbele za Mungu. Mungu asikie harufu yako, anasikia harufu ya nani? Ya Yesu Kristo, ndio akupokee. Umeelewa? Mungu hataki harufu yako. Anataka harufu ya nani? Yesu Kristo. So ni wewe uwe ndani ya nani? Ya Yesu Kristo, kwa kuamini ile kazi amekufanyia msalabani. Uelewa Lydia? Kuamini ile kazi Yesu amekufanyia msalabani, ndio Mungu anaona manukato ya Yesu Kristo kwako yanaenda mpaka mbinguni. Akapita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Mkuu wa anga ambaye ni Ibilisi Shetani, harufu ya Yesu Kristo ikapenya mpaka huko, ikaenda mpaka ikafika kwa Mungu. Mungu akaihusisha, akasikia harufu yake, akasema imekwisha. Dhambi zako zote kwa ajili ya Yesu Kristo, Mungu amesema zimeisha.
Amen.
Harufu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Harufu ya nani?
Yesu.
Ya Yesu Kristo. Na naunganikaje na harufu ya Yesu Kristo? Kwa kuamini ile kazi ambayo anakufanyia msalabani imekamilika katika moyo wako, katika moyo wangu.
Rejelea tena hiyo andiko, Waefeso 5 mstari wa 2.
Mkiishi maisha ya upendo
Tukiishi maisha ya upendo
kama vile Kristo alivyotupenda sisi,
kama vile Kristo alivyotupenda sisi.
akajitoa kwa ajili yetu
Yesu akajitoa, Yesu akajitoa, Yesu akajitoa kwa ajili yako. Yesu alijitoa Moses, usiendelee kuishi maisha maovu. Kwa ajili yangu Yesu alijitoa, nisiendelee kuishi maisha machafu. Lydia, Maithia, Wilfrida, David, mpendwa, Yesu alijitoa kwa ajili yako.
kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu.
Endelea. Kuwa sadaka, kuwa sadaka ya harufu, harufu nzuri hii, harufu nzuri kwa nani?
Nzuri.
Kwa Mungu. So Yesu ni sadaka ya harufu nzuri kwa Mungu. Jifiche, jifiche kwa hiyo harufu nzuri.
Mm.
Chumvi, potea.
Mm.
Wapotea vipi? Kwa kuamini kwanza dhambi zako zote zimewekwa kwa Yesu Kristo, hauna hata moja.
Amen.
Kwa kuamini Yesu akihukumiwa msalabani, ulikufa ndani yake, hauishi tena katika maisha ya dhambi.
Mm.
Kwa kuamini Yesu akifufuliwa, Mungu alikuhesabia haki ndani ya Kristo Yesu.
Mm.
Wenye Mungu anamnusa Yesu, atakunusa wewe na atakupokea wewe, si kwa sababu ya wewe, lakini kwa sababu ya harufu ya nani? Ya Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Harufu ya Yesu Kristo mpaka iwe kwa moyo wako Lydia.
Mm.
Kwa full assurance, kuamini damu yake ilipomwagika, dhambi zako zote zilioshwa.
Mm.
Hiyo haina venye utafundishwa tena, ni imani.
Mm.
Maithia, hapo hakuna venye itapambwa, ni imani Lydia, ni a step of faith.
Mm. Mm.
Harufu ya Yesu. Next. Wakorintho 5, Wakorintho wa pili 5, samahani, Wakorintho wa pili 2:15, Wakorintho wa pili 2:15.
Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri ya manukato ya Kristo.
Kwa maana
Sisi kwa Mungu ni harufu nzuri ya manukato.
sisi, hatua baada ya hatua, kwa maana sisi kwa Mungu, kwa maana sisi kwa Mungu.
Sisi kwa Mungu.
Mungu anasema kuna Yesu akiwa msalabani, Yesu aliteketezwa, harufu ya Yesu Kristo maithia ikaenda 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 ikaenda. Moyo wa Mungu ambao ulikuwa na hasira, moyo wa Mungu ambao ulikuwa na hasira, lakini kuna harufu, harufu ya Yesu Kristo imeenda. Mungu akanusa harufu ya Yesu Kristo. Mungu akasema nyinyi, nyinyi inamaanisha ni sisi, ni harufu hii. Harufu Mungu alisikia harufu ya nani? Ya Kristo. Mungu anasema wewe ni hii harufu.
Mm.
Harufu ya sadaka ya Noa ilifurahisha moyo wa Mungu. How much more harufu ya sadaka ya Yesu Kristo itafurahishaje moyo wa Mungu?
Amen.
Mungu anasema wewe ndio hiyo harufu, mimi ndio hiyo harufu.
Amen.
Harufu ambayo Mungu aliisikia, aliinusa, akasema hii ya agano ya kale ilikuwa sawa, lakini hii ya Yesu Kristo ni bora zaidi.
Amen.
Hiyo ndio harufu, harufu ya Yesu Kristo. Harufu ya sadaka ya Noa iligeuza moyo wa Mungu, akasema sitaangamiza tena ulimwengu na gharika. Sadaka tu ya Noa. How much more sadaka ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Hii harufu Mungu anasikia akiwa mbinguni, anasema yoyote ambaye ameamini kazi ya Yesu Kristo, Mungu anasema hatamhukumu tena.
Mm.
Naishi maisha masafi. Wakorintho inasema hivi, harufu, nyinyi ni harufu, nyinyi ni harufu. Chumvi haionekani. Harufu ya Yesu, ya Yesu, harufu ya Yesu inaenda kwa mapua ya Mungu.
Mm.
Mungu anasema hii harufu naijua ni ya Yesu Kristo. Mungu anasema wewe ndiyo harufu. Na haja harufu kwa kuamini dhambi zako zote zimewekwa kwa Yesu, zimehukumiwa kwa damu ya Yesu Kristo, umeoshwa.
Mm.
Umeoshwa.
Amen.
Harufu ya Mungu, harufu ya Mungu.
Harufu ya Yesu. Mungu anaweza kata harufu ya Yesu?
Akatai.
Katika kitabu cha Mwanzo, jiangalie vizuri. Ukiingia jehanamu ni wewe. Utashangaa sana, kuna mtu atasikia pale YouTube na ataokolewa. Na wewe utakuwa hapo hujaokoka. Harufu ya Yesu Mungu haikatai. Mungu anasema ukiamini kazi ya Yesu, uona kwa hiyo harufu Lidia. Na hiyo harufu ikienda mbele za Mungu, Mungu anakupokea. Manake anaona huyu ni Yesu, anampokea. Harufu ya Yesu Mungu anampokea, harufu ya Yesu ni Yesu. Then penye Mungu anapokea harufu ya Yesu Kristo, anakupokea wewe. Kwa kuamini dhambi zako zote zimekuwa kwa Yesu, zimehukumiwa, zimeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Hautaki tena, hautaki tena hizo dhambi. Unakuwa harufu ya Yesu Kristo. Harufu ya Yesu Kristo iligeuza moyo wa Mungu. Moyo. Isaia 53 mstari wa 10 na 11. Moyo wa Mungu ukaridhika. Tamaliza na hiyo andiko. Venye Yesu alikuwa anapigwa, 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 mapigo ya Yesu Kristo kupigwa, harufu ya Yesu Kristo ikipaa mpaka mbinguni, moyo wa Mungu uliona dhiki za Yesu Kristo, moyo wa Mungu ukaridhika. How much more mimi na wewe? Hii harufu hii, Mungu anasema wewe ni harufu ya Yesu Kristo. Yule mtu amemwamini Yesu, yeye ni harufu. Mungu anampokea. Moyo wa Mungu unakuwa quench. Hasira ndani ya moyo wa Mungu juu yako inaondolewa. Jehanamu ambayo Mungu amesema nakupeleka jehanamu maija, lakini ukiwa harufu ya Yesu Kristo ikienda mbele za Mungu, moyo wa Mungu unabadilika. Mungu anasema nimetosheka, nakusamehe.
Amen. Amen.
Unaweza kusoma Isaia 53, tutamalizia na hiyo 10 na 11.
Lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchubua na kumsababisha ateseke.
Yalikuwa mapenzi ya Bwana ya kumchibua Yesu Kristo msalabani na ateseke.
Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia.
Mungu alifanya maisha ya Yesu Kristo kuwa sadaka ya hatia, sadaka ya hatia.
Ataona uzao wake na kuishi siku nyingi,
Mungu ataona uzao wa Yesu Kristo kutokana na hiyo sadaka ya hatia na ataishi siku nyingi.
nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
11.
11.
Baada ya maumivu ya nafsi yake
Maumivu ya nafsi ya nani? Ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anaumia. Yesu Kristo anaumia maumivu ya nafsi yake.
ataona nuru ya uzima na kuridhika.
Mungu ako na macho, ataona. Mungu ataona. Ataona kile ambacho Yesu Kristo anapitia, ule uchungu, ile harufu inapaa. Mungu atainusa na moyo wa Mungu, moyo wa Mungu utaridhika.
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki,
Na
naye atayachukua maovu yao yote.
kwa hiyo Mungu ataridhika. Yesu atawafanya wengi kuwa wenye haki, wengi kuwa wenye haki. Wewe ni mmoja wao wengi. Next.
Naye atayachukua maovu yao.
Naye Yesu atachukua maovu yao. So Mungu anasema ataona mateso ya Yesu na ataridhika. Nini inaweza ridhisha moyo wa Mungu? Harufu nzuri ya Yesu Kristo. Harufu nzuri ya Yesu Kristo. Itafanyikaje hiyo harufu leo? Amini kazi ya Yesu Kristo. Dhambi zako zote zimewekwa kwake, zikahukumiwa. Yesu akamwaga damu, zikaoshwa zote. Wewe ukapotea, harufu yake ikaenda mbinguni. Mungu akasikia harufu yake, moyo wa Mungu ukawa satisfied, ukatosheka, akasema nimekusamehe, akasema sitakuhesabia dhambi tena, kwa ajili ya harufu ya nani? Ya Yesu Kristo. Alafu Mungu anasema wewe ndio ino wa harufu. Namaanisha venye Mungu amepokea Yesu Kristo, ndio Mungu anakupokea wewe uliyeamini.
Amen.
Amen.
Acha Mungu afanye kazi na neno lake kwa moyo wako, moyo wangu, kupitia kile ambacho umekisikia kutoka alfajiri.
Amen.
Tuamini, tuombe.
Amen.
Ee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Neno umelinena mahali hapa Bwana. Naamini kwa ajili ya wale Bwana ambao umewakusudia mahali hapa Bwana, hata katika mitandaoni Bwana, neno kalitukuze Bwana, kasamehe dhambi Bwana, kaondoe upuuzaji Bwana, kaondoe Bwana wepesi wa moyo, kaondoe Bwana Chochote kile ambacho kinazuia utukufu wako Bwana, jitukuze Bwana katika neno hili Bwana, kapeane toba, huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu na hata imani Bwana, kapate kutambua Bwana, chumvi inapaswa ipotee katika sadaka Bwana. Kaona jinsi mwanadamu anapotezwa kwa kusulubiwa ndani ya Yesu Kristo, ili mwanadamu asionekane, utu wa kale usionekane, bali Kristo aonekane Bwana. Na tukaona Bwana jinsi harufu ya Yesu Kristo inapaa mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu Bwana, inamshinda mpaka yule mfalme wa anga Bwana, ambaye ni Ibilisi Shetani, inafika mpaka kwako Bwana. Kasema sisi ni harufu Bwana. Mungu, neno limenenwa mahali hapa kuanzia alfajiri mpaka sasa, wacha likafanye kazi, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Sema neno.
Love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Sema Baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,